Mambo vipi? Karibuni katika video ya siku ya leo. Kama ni mara yako ya kwanza umekutana na hii channel, karibu sana. Naitwa Joan Thomas na hii ni sehemu ambayo huwa tunaweka masuala yote yanayohusiana na mazoezi, chakula, utunzaji wa ngozi na afya yako kwa ujumla. Na leo tutaangalia upande wa mazoezi. First of all, kabla sijaendelea, video hii inarekodi siku ya birthday yangu, so happy birthday to me. Well, ni utaratibu upi mzuri unaotakiwa kuufuata ili uweze kupata matokeo mazuri pindi unapoanza kufanya mazoezi? Yes, tunafahamu kwamba kila mtu anafanya mazoezi kwa lengo lake binafsi. Kuna wanaopunguza mwili, kuna wanaoongeza mwili na kuna mwingine anafanya tu kwa ajili ya kumaintain uzito wake, kuimarisha kinga ya afya ya mwili wake na kadhalika. Kwanza kabla sijaendelea, ningependa kujua hapo chini sehemu ya comment niambie unafanya mazoezi kwa lengo gani? Na kama kuna swali pia uniandikie swali lako hapo sehemu ya comment ili niweze kukushauri vizuri zaidi kulingana na lengo lako, okay?
Kuendelea kupata video za aina hii, hakikisha una like video hii, kwa sababu video ikiwa na like nyingi ndivyo utakavyojua mnazihitaji zaidi. Hakikisha pia una subscribe na bofya kengele iliyoko pembeni ya subscribe, kisha ubofye kengele ya kupata notification.
Kwenye kupunguza mwili, of course kuna namna nyingi za kupunguza mwili, lakini sio kila namna ni namna sahihi. Yes, wengi tunafuata diet, tunafanya mazoezi na isitoshe labda hatupati matokeo yale ambayo tunayatarajia au matokeo ambayo tunayataka, kwa sababu tu kuna vitu vidogo vidogo ambavyo hatuvizingatii, either kwa kujua au kwa kutokujua. Ili upunguze uzito, ni lazima calories ambazo zinaingia ndani ya mwili wako ziwe kidogo zaidi ya zile ambazo mwili wako unazitumia au unazitoa. Sawa? Kuna namna mbili ambazo zinaweza zikakusaidia, ambapo tunasema kuna diet, pia kuna mazoezi au physical activities zozote zile ambazo zinakusaidia kutoa calories nje. Kati ya mazoezi na diet, kipi kina mchango mkubwa zaidi katika kupunguza mwili? Hili ni swali ambalo huwa naulizwa sana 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 guys. Vyote ni vya muhimu. Diet itakusaidia katika kupunguza uzito, na unapokuwa unapunguza uzito, mazoezi yatakusaidia kumaintain uzito huo usirudi tena pindi unapopungua, na vile vile yatakusaidia kukuimarishia afya yako, kukukazia misuli ukipungua, nyama zisilegee and all those stuffs. Sasa ili mazoezi yafanye kazi vizuri, unatakiwa ufuate utaratibu maalum kwa kuanza kwa mazoezi sahihi kwako wewe unayepunguza uzito. Kulingana na dietary guidelines za Waamerika, of course utanisamehe ni Waamerika kwa sababu sijapata guidelines za Waafrika, so tutazitumia hizo za mwaka 2015 hadi mwaka 2020 zinasema kwamba kupunguza uzito ndani ya wiki moja upunguze labda 0.7, sio labda, kupunguza 0.7 kgs, unatakiwa uwe umefanikisha kutoa calories nje 500 hadi 750. Lakini bado haya si majibu sahihi, kwa sababu kuna vitu vingine vingi sana vinavyopelekea mtu kupunguza uzito, na ni tofauti kati ya mtu mmoja na mwingine. Mtu mwingine atakuwa na uwezo wa kupunguza kilogramu 0.5 tu kwa wiki, mwingine atakuwa na uwezo wa kupunguza kilogramu 2 kwa wiki na kadhalika, kulingana na nini? Kulingana na vipengele tofauti tofauti. Sasa kiafya na jinsi tafiti za kisayansi zinavyo suggest, ukifanya mazoezi ya kawaida ambayo hayatumii nguvu sana, yani ni very moderate, ya wastani, kama vile kutembea na mazoezi mengine ambayo hayakufanyi maneno gani ni sahihi, mazoezi ya low impact, wanashauriwa kwamba iwe si chini ya dakika 150 kwa wiki. Dakika 150 kwa wiki ni sawa na kusema kila siku ufanye mazoezi dakika 30 kwa siku 5.
Na maana kama utafanya siku 5 katika wiki na siku 7, kwa dakika 150 ni sawa dakika 30 kila siku, Jumatatu mpaka Ijumaa. Mazoezi ambayo hayatumii nguvu sana. Na kwa mazoezi ambayo ni very very intense, ni magumu kidogo, yanakufanya mapigo moyo yanaenda kasi sana, kama kukimbia, kurukaruka sana, na mazoezi mengine ambayo kidogo yanaunguza calories nyingi, basi unashauriwa kutumia dakika 75, si chini ya dakika 75 kwa wiki. Lakini hizi ni suggestions tu ambazo zimetolewa, zinaweza zikakusaidia kupungua, lakini kwa wengine pia inaweza isikusaidie kupungua. Okay? Kwa hiyo sasa kitu ambacho nakushauri katika kupunguza uzito, utaratibu unaotakiwa ufuate ni huu hapa. Kwanza, unapoanza mazoezi, kama haujawahi kabisa kufanya mazoezi na ndo unaanza mara yako ya kwanza umekutana na mazoezi, anza kwa mazoezi rahisi kabisa. Usianze kwa mazoezi magumu ambayo huwezi kuyafanya kiufanisi au vizuri. Nikisema uanze na mazoezi marahisi, namaanisha hata zoezi la kutembea ni zoezi. Anza kutembea kwa siku, let's say dakika 30. Kama wewe ulikuwa hauna tendency ya kutembea, muda mwingi unatumia usafiri, muda mwingi unakaa ofisini au sehemu yoyote, hautembei sana, hauna kazi za kutumia nguvu sana na unataka kuanza mazoezi, anza kwa mazoezi ya kutembea dakika 30 kila siku. Kwa wiki ya kwanza unaweza kuanza dakika 30 unatembea tu asubuhi. Alafu wiki ya pili ukaongeza ukafanya dakika 30 unatembea asubuhi, jioni unatembea dakika 15 kulingana na nafasi yako. Sawa, lakini anza kidogo kidogo. Ukishaona kutembea kwako tayari upo comfortable, anza kuongeza mazoezi ya viungo mengine madogo madogo ambayo ni rahisi sana kuyafanya. Mfano, mazoezi haya ambayo nimeweka kwenye chaneli hii. Haya ni mazoezi rafiki kwa mtu anayeanza. Unapunguza mwili, usihangaike kutarget sehemu fulani pekee. Makosa ambayo huwa tunafanya ni kwamba unapunguza tumbo, basi unatafuta mazoezi ya tumbo tu, unafanya mazoezi ya tumbo we, kitu ambacho sio sahihi. Anza kwa mazoezi rahisi tena yanayohusisha mwili mzima. Kadiri unavyoendelea unaongeza mazoezi, muda wa mazoezi au aina ya mazoezi. Mazoezi ya aerobics ni mazoezi mazuri, either aerobics kwa kudansi au aerobics tu ambayo unaweza ukaifanya kwa kuunganisha mazoezi madogo madogo ambayo hapo hata mfano hii video hapa. Haya ni mazoezi mazuri ya aerobic. Unarukaruka, unapeleka mapigo ya moyo yako yanaenda kasi. Hii inakusaidia kupunguza mafuta mengi zaidi kuliko kufanya kazi tu ya kubinya tumbo. Hilo sio zoezi rafiki sana unapohitaji kupunguza tumbo lako au mafuta yaliyokithiri tumboni kwa kuanza. Wengi tunataka tupunguze sehemu fulani, lakini hatujui ukweli. Ili upungue sehemu hiyo unatakiwa ufanye mazoezi ya nini? Ya mwili mzima. Hapo ndipo ndo tunakosea. Ukishazoea yale mazoezi ambayo tayari unayafanya, usiyafanye tu hayo hayo kila siku. Ukishafanya kwa wiki 3, umezoea yale uliokuwa unayafanya, umeyamaster. Unatakiwa uongeze kiasi cha mazoezi, usibaki hapo hapo. Kama ulikuwa unafanya mazoezi dakika 30 kila siku, ongeza dakika 10, ongeza dakika 15. Endelea kuongeza. Ukishaongeza mazoezi labda unafanya dakika 45 kwa siku, ina maana umeongeza kiasi cha calories unachokitoa nje. Kama ni kupunguza uzito, ina maana unaendelea kupungua uzito vizuri. Ukishafanya kitu kile kile kwa muda mrefu, mwili wako unazoea, unaacha kufanya nini? Unaacha kubadilika. Okay? Unashangaa tu wiki ya kwanza ile, jamani, mbona nimepungua, nilishapungua kilogramu 2, mbona sipungui tena? Kwa nini upungui tena? Kwa sababu utaratibu wako wa mazoezi hauko vizuri. Unatakiwa uendelee kuongeza kiasi ama muda ama aina ya mazoezi. Na sisemi kwamba ufanye mazoezi ya aina moja tu. Kwa mtu anayepunguza uzito, Mazoezi ya cardio ni mazuri kwa ajili ya kuchoma mafuta, lakini ukipata nafasi ya kutumia weight pia tumia weight, tumia tu weight ndogo ndogo. Hizi zitakusaidia kujenga misuli, zitakusaidia unapojenga misuli kuendelea kuchoma mafuta mengi zaidi, na muda huo huo mwili wako unajikaza, unakaa katika shape nzuri. Ukiona umefikia mahali uzito upungui, ujue kile unachokifanya mwili wako tayari umeshakizoea, unahisi sasa umefikia hatua ya kumaintain, kumbe bado unatakiwa ufanye nini uendelee. Sijui umenielewa? Ikikuia vigumu sana, katika chaneli hii tumeweka mazoezi ambayo unaweza ukayaweka kwa pamoja. Mazoezi ya kupunguza mwili, chukua video 3, 4, 5 za dakika 10 10, au unaweza kuanza na video 3 za dakika 10 10, ukaongeza video 4, video 5, ili uweze kujiangalia progress yako, yani maendeleo yako yako vipi. Kwamba okay, huu mwezi nimefanikiwa kufanya mazoezi ya dakika 40 kwenye video 4. Zote nimeziweza vizuri. Naomba wiki hii inayofuatia niongeze video 2 za dakika 10 10. Na maana hapo unaweza sasa kuona progress yako. Ulikuwa huwezi kufanya dakika kadhaa, lakini sasa hizi umeongeza, unaweza kuzifanya zile dakika zingine ambazo zitakusaidia kuendelea kupungua uzito vizuri guys. Kwa main point hapa nachotaka kukwambia ni kwamba anza kwa mazoezi rahisi na uongeze kadiri unavyoadapt na kadiri muda unavyozidi kuendelea ili uendelee kupata matokeo mazuri. Simple, simple, very simple like that. Mtu anayepunguza uzito anaweza akafanya mazoezi kila siku kwa siku 6 katika wiki, akapumzika mara moja, itakuwa iko very okay kwake. Na wale wanaouliza ni muda gani mzuri kufanya mazoezi, muda mzuri kufanya mazoezi inaweza ikawa asubuhi, inaweza ikawa jioni, kulingana na ratiba yako. Kama unajihisi uko vizuri zaidi kufanya mazoezi asubuhi, basi fanya mazoezi asubuhi. Na pia kufanya mazoezi asubuhi kuna faida zingine nyingi. Unaanza siku ukiwa mchangamfu, ukiwa una nguvu, ukiwa unajisikia vizuri, ukiwa akili yako imekaa poa zaidi kufanya mazoezi asubuhi, sawa? Kama una nafasi fanya, lakini hii haimaanishi kwamba eti ukifanya asubuhi ndo utapungua zaidi ya mtu aliyofanya jioni. No. Kama umeunguza calories 500, ni mwenzako afanye jioni kaongeza calories 600, aliongeza calories 600 anapungua zaidi. So it's not about the time uliofanya mazoezi, ni kiasi ulichofanya mazoezi katika muda huo na jinsi unavyojisikia. So isikupe changamoto sana kwamba muda fulani ndo nitapungua sana, muda fulani no. Calories zilizounguza mwisho wa siku ndo zina matter, hivi vingine vyote tu ni ziada, ni ziada sana, vina mchango mdogo mdogo sana. So isiku stress, okay? Na hii haimaanishi kwa kweli leo tu tunaongelea mazoezi, haimaanishi uache chakula. Ukiambatanisha na vyakula vizuri, vyakula sahihi, it means utapata matokeo mazuri zaidi na ya haraka zaidi. Kwa sababu chakula of course, niseme tu kweli, kina mchango mkubwa sana sana katika kupunguza uzito. Well, hao ni kwa watu wanaopunguza uzito. Hii video ikiwa ndefu sana nitaigawa. Itabidi ni post mara mbili kwa mtu anayeongeza uzito taratibu akiwa uko vipi. I think I should do that, right? Naomba niangalie imefika dakika ngapi. Okay, I think I should cut.